Inasema hivi Methali 13:25 kwamba mwenye haki hula akishiba nafsi yake, bali tumbo la mtu mbaya litaona njaa. Kwa hivyo ukiwa na haki, Mungu ataruhusu vyakula kutoka east, north, south, kote kule ulimwenguni vitakukujia, utakula, utashiba. Lakini mwenye ubaya, mwenye wivu, mwenye kinyongo, mwenye heshima ndogo ndogo, mtu ambaye hana maana machoni pa Mungu, Mungu husababisha huyo mtu njaa kumuuma usiku, njaa kumuuma mchana. Mwenye haki hula akishiba. Haki ya Mungu ni kuitoa sadaka kwa madhabahu yako. Haki ya Mungu ni kutoa fungu la kumi kwa madhabahu yako. Haki ya Mungu ni kwenda kanisani Jumapili na kuabudu pamoja na wenzako. Haki ya Mungu ni kumpenda huyo Mungu, kumtafuta kwa bidii. Haki ya Mungu, haki ya Mungu ni kupenda wenzako, kukaa na wao, kuongea na wao vizuri, kukula na wao vizuri, kutembea na wao vizuri, kushirikiana na wao kwa uzuri. Lakini wewe haki uliacha, unatapeli wenzako, unaua wenzako, unaumiza wenzako, unasaliti wenzako, unachochea chochea na uchochezi wenzako, na kuambia Mungu atakupea kisogo, na akikupea kisogo aangalie kando maisha yako. Maandiko nasema utaishi kwa njaa, utaishi kwa taabu, maana hakuna mtu atakuonea huruma kukusaidia na kukusapoti. Biblia inasema kwamba mwenye haki atakula mema ya nchi, atakula asali ya nchi. Naomba uwe na haki kutoka leo. Kaa na watu vizuri, ongea na watu vizuri, shirikiana na watu vizuri, wacha chuki, wacha ubaya, wacha fitina. Penda hata watumishi wa Mungu, penda manabii wa Mungu, penda kanisa la Mungu, penda huyu Kenny Junior, maana nimekuja kukumbusha kwamba roho yako mbaya itafanya utaishi njaa. Kuishi njaa ni aje? Yaani utaishi na ukiweka kazi hapo hakuna mtu anakuja, maana una roho mbaya. Duka lako hakuna mtu anakuja, ofisi yako hakuna mtu anakuja, kampuni yako inaweza poromoka because wewe hauna haki ile ya Mungu. Haki ya Mungu haufanyi, haki ya Mungu hautendi. Njia zako ukienda unakosa, hauwezi pata lolote. Haki ya Mungu haufanyi, lakini ukifanya mapenzi ya Mungu, ukifanya haki ya Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha. Ukipenda kufanya haki tu jinsi inavyostahili, Mungu atakuwa na wewe usiku, Mungu atakuwa na wewe mchana, na Mungu atabariki nyumba yenu, na Mungu atabariki ndoa yako, na Mungu atabariki maisha yako, because wewe ni mwenye haki, mwenye haki kwa Mungu, mwenye haki machoni pa Mungu. Mungu anakuanga naye bamba tu bamba. Naomba kutoka leo, pokea haki ya Jehova, pokea haki ya Roho Mtakatifu, pokea haki ya upako, pokea haki ya baraka. Receive. Na ili nijue umereceive, weka comment hapo ya amen, weka comment ya amen, weka comment ya amen, weka comment ya amen. Maana ukiwa na haki 2026 wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, wewe ni wa mafanikio, wewe utakula mema ya nchi, utakula asali, yani kazi utapata, biashara yako itabarikiwa, utaona wateja, utaona customers, njia zako zitanyooka, mambo yako itakuwa sawa, na utaona haki ukiwa na watoto wazuri, ukiwa na watoto umesomesha. Yani ni haki ya Mungu usomeshe watoto, ni haki ya Mungu kule vizuri, ni haki ya Mungu uenjoy maisha, ni haki ya Mungu unone, ni haki ya Mungu ubarikiwe, ni haki ya Mungu ufunguliwe, ni haki ya Mungu uone mkono wa Bwana. Lakini ukiona hizo vitu vyote haviko upande wako, basi umekosa kutenda haki ya Mungu. Naomba utende haki ya Mungu kutoka leo mama, tenda haki ya Mungu brother, tenda haki ya Mungu sister, na utaona mkono wa Bwana mwezi huu ambao tuko. Bwana akubariki kwa kutenda tu haki ya kunisupport. Till number ndio hiyo, M-Pesa namba ndio hiyo. For more information piga, unaweza like, unaweza comment. Ubarikiwe sana. Tenda haki tu, maana kutoa sadaka ni haki ya Mungu. Mungu.